Moja kati ya stori ambayo imezua sintofahamu, maneno yakawa ni mengi, maswali yakawa ni mengi, ni hii ya mzee wetu aliyefahamika kama Kessy Jumanne, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye aliposti picha ikiwa inatoa taarifa kwa umma ikimuonyesha kijana kwenye hiyo picha ambaye amefahamika kama Hamidu Kessy Jumanne Mwaipopo kuwa sio mwanaye kuanzia Oktoba mosi 2022, sio mtoto wake halisi wa kumzaa, yani wa damu, na wala hata husika na mali zozote katika maisha yake ambazo yeye mzee Kessy ameweza kuzichuma. Kwa hiyo akaonyesha picha bwana, kuanzia leo tarehe Oktoba mosi 2022, huyu bwana Kessy sio mwanangu, Ya taarifa kwa umma, na hata husika na chochote kile.
Alipeleka gazetini.
Sasa kabla tujamsikia mzee Kessy Jumanne, tumsikie huyu ni mwanasheria wakili wake ambaye anajulikana kama Lulu kutoka Legal Lions Attorney, anaelezea nini ambacho kilitokea.
Na kuna mambo tu yalitokea hapo, misunderstandings nini na nini. Mwisho wa siku akasema mimi ili kuepusha shida I have to declare it publicly kwamba huyu sio kijana wangu na asijihusishe na mali zangu zozote ambazo sasa alikuwa nyingine hajabequeath, lakini tayari kuna nyumba alikuwa ameshampa, hiyo hajaichukua. Hivi vingine vilivyobaki asijihusishe navyo kwa sababu amesharidhika kabisa kuwa si mtoto wake, japokuwa bado hawajafanya DNA test.
Msikia wakili huyo. Sasa tumsikie sasa mzee mwenyewe ambaye aliyetoa taarifa kwa umma kama tangazo.
Mimba iliingia wakati mimi nikiishi Kenya, mke wangu akiishi huku nyumbani, mimi nikiishi Kenya. Mke wangu akapata mimba. Wazee wangu ambao aliokuwa akiishi nao akikaa nao walimgundua kama mke wangu ana mimba na wakashangaa wakati mimi mumewe sipo. Kwa hiyo imekwenda wakinisikilizia na mimi wakaniona kimya kwa sababu sikuwa naelewa. Kapita miaka imefika nadhani miaka 30 au na kitu, ndipo na mimi nilipoanza kulilipua kusema kwamba huyu mtoto si wa kwangu. Lakini baada ya kumaliza mazungumzo, mama yangu wa kambo ambaye aliolewa na baba yangu aliyenizaa akasema ni kweli huyo sio mwanao, kwa sababu wakati mkeo akiishi na shangazi yako akiwa hapa Dar es Salaam na wewe ukiwa Kenya, huyu mkeo aligundulika kuwa na mimba wakati wewe haupo hapa. Hiyo stori ya kwanza. Kwa hiyo ikawa baba kama baba akathibitisha akasema kweli huyu si mwanao. Lakini na mimi nikaanza kuliulizia ulizia, nikaambiwa na marafiki zangu, kitanda kawaida ya Kiislamu hakizai haramu. Kitendo cha Kiislamu cha kitanda kizai haramu, haiko hivyo. Wewe ulikuwa ukiishi Kenya, ukiwa akiishi Tanzania, Dar es Salaam, kitanda kizai haramu katika utaratibu huo. Kitanda kinazaa haramu kwa mkeo unalala naye, lakini anatoka akikuaga na kwenda sokoni, akienda wapi, akienda wapi, mwanangu wa pili anayenifuata, siku ikafika na yeye akaniambia, yeye ndo akatamka kuniambia mimi sio baba yake.
Mtoto wako wa pili wewe?
Ndio, ambaye ni mwanamke, ambaye huyu mtoto wangu wa pili ambaye ni mwanamke ilikuwa ndio kipenzi changu kiasi ambacho benki akaunti zangu zote yeye alikuwa ni signatory. Lakini huyo naye pia akaja yeye mwenyewe akaniambia, mzee Kessy, mimi sio mwanao. Lakini pia isitoshe hapo wakaenda mbali zaidi, wakaniamrisha kuwa nifanye nibadilishe majina yao wasitumie ubini wangu. Nisipobadilisha wakanipa muda, nisipobadilisha wao wamekaa kifamilia, watanishtaki mimi kwa kuwatumikisha wale watoto. Nikaandika barua Rita na Nida nikielezea kuwa mimi tumekubaliana na watoto na mama yao na mimi tumekubaliana kwa wale watoto mimi si wanangu, na mimi baba wao wamekubali kwa mimi sio baba yao. Hapo ndipo nikatengeneza barua nikaandika nikapeleka Rita na Nida. Swala hili limekwenda muda mrefu kiasi ambacho mpaka miezi mitatu minne iliyopita ndio nimepata barua kutoka Rita maelekezo swala hili inabidi lifanyike kwa DNA.
Ndio.
Kwa sababu wale watoto si watoto sasa hivi, wale ni watu wazima sasa hivi.
Ndio.
Kama ikiwa wao si watoto, manake sio watoto wangu, manake wamerithi mali ambayo wao haiwahusu, lakini sikuwanyang'anya na wala sitodai.
Kwa hiyo itakuwa umebakiwa na watoto wangapi?
Nitakuwa sina mtoto. Walionikataa ni wawili, ambapo ni wa pili na watatu. Huyo mkubwa kwanza kabisa nilimzaa nje ya ndoa, lakini ni mwanangu, mimi namhesabu kwa ni mwanangu.
Mbona umemtoa?
Lakini pia hanijali, na kwa sababu hanijali na mimi sina shida naye, na mimi wala sina manunguniko kwake. Lakini pia yeye hawezi akaendelea kukubali mimi kama ni baba yake, kwa sababu hawa wawili wadogo ambao mimi sio baba yao na mama yao ndio anaopia anaowalazimisha na kuwathibitishia kuwa yeye au mimi maana yake kwa si baba yao. Kwa hiyo hata yule pia sijui kama atakuwa anakubali kuwa mimi ni baba yake. Akikubali fine, mimi sina tatizo na yeye.
Wasafi Festival 2024.
Hawajachema bado mpaka wacheme.